Yes, nuko nkuko rero twari twababwiye yuko dufise abatumire bacu batandukanye tuva guherekeza Madiba, twakira uwundi mutumire wacu, mwaramumenye cyane ngaha arakunda kuza, umwe mu baririmbyi bavuze ati nukuri n'umudiho wa rap urashobora kuwukoresha uri kuraninahaza Imana. John, mimi napenda tuingie hivi tunamtukuza Mungu na rap, nipandishe hii biti au
Pandisha hiyo hiyo, hakuna shida.
Tunaanza.
Yeah, yeah, yeah. Kweli kabisa bila kuficha, Yesu ni Bwana, kuna kubisha kila kukicha, yeye anatisha, tunavyomwona na meremeta, napiga gita nikimuita Bwana na Bwana anaitika, yote visawa kupitia pawa yake Bwana tunarizika, kanijua tangu ningali tumboni, kanipa uwezo wa kuishi duniani, kanipa nguvu, kanipa amani, kazi yake nitenda, sitaki nita alinikuta jalalani, akanikota, kaniweka ndani, neno lake naliweka moyoni. Umenipa maisha mema, ukanifanya mwana hema tena kwa vema, kwako nakuja mapema, ukiniita mwanadamu wakati ukisema wewe ni zaidi ya mama, kwa yale mambo nayofanya, ukweli nasema milele siwezi kukana, wewe ndio umefanya naona tena kwa vema.
Yeah.
Sikuwa nasikia beat fresh lakini.
Ja, ngoja tuende, tuna mimi nipandishe volume sana. Lakini karibu sana ndani ya Radio Indundi Kacha.
Asante sana.
Ni mara nyingine tena zaidi na zaidi unakuja hapa, lakini tungepokea kwanza mgeni ambaye ndo mara ya kwanza yeye.
Ndio, ndio.
Habari yako?
Salama.
Kwa nini kuja na John?
Bon, alinialika mahali hapa nikuje juu konsere inaandaliwa ni yangu. Mimi naipanga Sololo.
Akim Solo. Sololo. Kwa ufupi ni nani kwamba unatusikiliza? Akim Solo ni nani kwa kifupi? Ni msanii wa nyimbo za Injili, alafu kingine ambacho hatujui.
Bon, mimi ni mpiga nzenze, mpiga gita solo.
Nzenze unaweza ukaipiga kwa kutumia mdomo.
Ah, hapana.
Mpaka iwe pale ndo uipige.
Ndio, mpaka iwe hapo ndio.
Tukiingia sana kuhusikana na mziki wako, ulianza lini, unafanya nini? Naona kwamba muda utakuwa kwamba unatupeleka, lakini kiufupi tu, huu mziki umejikuta ndani yaje?
Nimejikuta ndani ila ni natokea Kongo Bukavu. Mi ni Mkongomani. Kutokea nimebatizwa, nimejisikia kuingia ndani ya muziki. Nimepima kuimba imenishinda, ila kwa sasa najaribu kupiga gita tokea 2015. Nimejifunza gita, najua hivi Mungu amesaidia hivi tumefika kiwango fulani hivi.
Na pale kanisani sasa ndo uweze kutuambia pale ndo huwa wanatoa mapointi, wanajua hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya hivi hivi. Unachukua kuwa kiongozi wa waimbaji nini hapo kanisani?
Bo organisation zangu mimi situmiki kanisani, natumika kivyangu, nakodesha masale porque nifanye evenema zangu, lakini kanisani mimi ni mpiga nzenze kawaida tu.
Tu basi unaingia pale unapiga, alafu na kazi inamalizika.
Ne. Ndio.
Ukakutana vipi sasa na John na hivyo muweze kukutana kwa concert moja kwa kuweza kumchagua?
Tuliwahi kucheza miziki naye 2019 18.
Alituambia habari yake hapa nikajua tu kuanza, lakini najua mtu ambaye anatufuatilia kila mara anamjua. Alituambia historia yake kutoka huko.
Tumeanza kucheza ndio tumekutanana hapo sasa. Nimaliza kucheza nikaona havilipi hapa Bujumbura, nikaamua kurudi ndani ya muziki, tukakutanana tena, naimba napiga muziki, njo nimeorganize hii aje anisapoti tutumike pamoja dimanche njo concert
Ya, na pale mko huru kanisani, unaweza mkakumbushana huko mkacheza.
tukacheza hivi, nakuwa mzito hivi.
Kanisani. Lakini kutokana na jinsi unapiga instrument, ni lazima uende na instrument ucheze kidogo. Mambo ya kucheza yameisha au bado yapo?
Yameisha.
Hivi John atakukumbusha.
Yameisha. Yameisha.
Lakini kutokana na jinsi unasema unaandaa kitu fulani na chenyewe kitakuwa siku dimanche.
Dimanche.
Kusema umfikirie John muweze kutumika ni kwa msaada wa urafiki ama kuna wengine msaada unaweza ukatumia kwa pesa, kwa sababu na John anatumia mziki anatia mopesa.
Ndio.
Na wewe sasa inakuwaje, utamlipa ama ni ule urafiki na undugu?
Ni ule urafiki na undugu.
Ina maana hakuna malipo.
Ni yeye ndio amenisupport tena zaidi.
Na siku ya leo akatuletea tukuone, tukujue.
Ndio. Ndio.
Yaani support yake ni ndefu inaendelea.
Ndio. Ndefu kabisa.
Na John, ni kipi ambacho kiko hapa kati ya huyu ndo kazi, ndo huwa unajitolea kusaidia wengine au kuna kinachokusukuma kumsaidia Kim?
Na nyuma ya hiyo kuna vingine yeye pekee anajua kabisa. Ila mimi mtu anapenda sana kusapoti wenzangu. Nikiona mwenzangu kabisa iko na kitu chenye naona hiki ni ndoto yake. Inabidi nimsupport, mwambie wanafanya hivi, fanya hivi, fanya hivi ili kitu kikuwe sawa.
Na hivi ulipopita kuachana na watu ambao wanajua kweli kama una hicho kipaji, kuna mtu ambaye anakubali huyu anaimba gospel kutokana na look?
Kufanya
Kutokana na look yako ulipopita, bado wanakubali kama huyu anaimba gospel kweli?
Wengi wako nakubali. Yeah.
Na unafanyaje ili wakubalishe sasa?
Sana sana mwezi kanisa zetu hizi, na wengi wako nakubali kabisa.
Wakubali? Umetia fime, nywele zimekaa hivi. Huyu anataka kuimba ya Bob.
Anajua mimi chenye nakuwa naambia watu mara mingi, wasikuwa wanasikiza beat zetu tunatumia, wasikize maneno yetu tuko tunaimba. Wasikie juu neno yenyewe tunaimba ni neno la Mungu. Yeah.
Yeah. Ndio hivyo kiufupi, tunataka tuongelee sana kuhusikana na concert. Tuambie sasa, unatukumbusha, unatuambia ni wapi, kuingia vipi, wanani watakuwepo, ili utuite kabisa sisi ambao tunasikiliza tusiwezi kukosa.
Ndio. Kuhusu concert itakuwa le 2 mwezi wa tatu, mwezi wa tatu ni dimanche hapa kesho. Sema yeye angelisema kuhusu wa invité. Yeye ndo anajua wenyewe aliinvite invité.
Sololo, ba invité ni pako na watatoka Bukavu.
Kulikuwa wainvite wenye watatoka Goma, lakini kuhusiana na vita hakuna njia. Kulikuwa wa sista watatu watatoka Kongo kuja kuimba, na kuna mwingine mwenye ametoka Kinshasa, iko mahali hapa, yeye atakuwa.
Ina maana kwa sasa watakuwa wangapi?
Wainvite watakuwa kama watano.
Ina maana ulikuwa umeandaa zaidi ya watano?
Nimekuwa nimeandaa wa sita.
Wa sita.
Na itakuwaje sasa, wapi, saa ngapi, kuingia bure?
Hapana. Kuingia ni ticket. Watu wa kawaida wanaingia na 3000, 3K. Na wale wa sponsor wazazi wanaingia na invitation ni 5000 francs kupanda.
Lakini sasa mbona siku hizi na kazi ya Mungu mnaipeleka kwenye business? Tukuje kupata neno la Mungu tulilipie pesa.
Sio kulilipia pesa, yani kuna objectif fulani ninayo kwa ajili
Na ni kusapoti kazi.
Kama ni kusapoti.
Hapo ndo ungefunguka zaidi watu ambao wanawaza kama huyu waweze kuelewa ambao wanatusikiliza. Yeah.
Kwa kwanza, God's Plan, mkifaransa le plan de Dieu, mpango ya Mungu. Inspiration ya hiyo jina ilitokeaka kukuwa wazi, nimeitosha kwa nyimbo ya msanii wa kidunia Americain anaitwa Drake. Ametoa hiyo nyimbo inaitwa God's Plan. Alikuwa anasaidia watu ndani ya hiyo nyimbo. Sasa hiyo kitu imeniinspire na ndani mwangu najisikia kwa nasaidia watu. Alors nikaorganize God's Plan June second edition. Nikasema acha nilipishe paske bitumikishio benye ndatumikisha watu ndatumika nao inabidi pesa. Nikasema ili biendeke sawa, mi sina uwezo, sina sapoti. Natamani kuwa na sapoti me hawajaonekana. Alors nikasema niorganize kwa kushukuru Mungu hiyo event juu après miezi 2 nitaorganize concert mu orphelinat. Hapo itakuwa gratuit kuingia na ndatumika na makanisa mengi. Donc kila kanisa inakuwa na sapoti yayo, wa nguo, wa pesa, wa mchele, wanakuya pale tunafaa concert juu wao nao wale orphelin wanahitaji nao sapoti, wanahitaji kusikia neno la Mungu, wanahitaji kucheza na sisi. Alors sikutaka nifanye ile watu wanaorganize concert, tunamaliza tunaenda tunauza manguo vitu tunawapelekea tu.
Ila nimetaka nao wasikie pia neno ya Mungu.
Yeah.
Sisi wote kujua, na wao kuna wenyewe hawajamjua Mungu. Kupitia hapo wanaweza kumjua Mungu.
Yeah.
Alors ndio maana nimeorganize, nimelipisha juu wanisapoti ile siku ikifika tuweze kushiriki sio wote na hiyo kidogo yenye itakuwa.
Yeah.
Hiyo siku ya tarehe 2 ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu wasitamani kabisa kutofika hiyo siku?
Wasitamani.
Kuna mtu anaweza akasema, ah, mimi roho moja inaniambia niende, roho nyingine inaniambia nisiende. Lakini ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia huyo mtu roho kabisa kumwambia aje siku hiyo?
Cha kwanza, nina imani tutapata kitu kenye sio kia kawaida hiyo siku. Na mimi ni mpiga muziki na jiamini napiga mzuri sana. Apare ya kitu ya kiroho na kupiga muziki na jiamini, watakuja, tutashukuru Mungu pamoja, tutacheza sana kabisa. Ndio.
Na hao wasanii ambao watakuwepo hapo, ni huyu John ndo rapa?
Ndio hapa tu mwenyewe.
Ni wakina nani sasa utuambie kwa kuweza kumalizia, wakina nani, saa ngapi, wapi, kiingilio vipi?
Kuingia kwa kuanzia ni 15h juste. Lakini kwenye afisha wanaandika 14h30.
Yeah.
Lakini tutaanza 15h juste. Kuingia ni 3000 francs gisi nimesema. Dimanche le 2 mars, kanisa inaitwa Rehoboth Irama Inyota. Hapo Bwiza, ni kanisa mpya imetoka Kajaga imehamia Bwiza, barabara ya 7 numero 13. Nadhani njoo cha maana hicho.
Na kuingia
Kuingia itakuwa ni 3,000.
Ni 3,000
3,000 na 5,000.
Na 5,000.
Na invitation.
Na invitation, 3,000 na invitation.
Na invitation, okay.
Hudhani kwamba wanaweza wakakuja watu wadogo kutokana na place au unaiandaje? Una imani kwamba ambao watakuja wataweza kukaa vizuri?
Matiketi zimeshaisha kwanza za nimefanya. Nabaki na tiketi moja.
Wow.
Alo, watu watakuwa wengi lakini naona place njo kidogo, lakini watu watakuwa wengi sana.
Ya, ina maana kuna watu ambao wameshajua siku ambao wataweza kufika hapo.
Ndio.
Na kwa kile ambacho unaweza ukaenda kama nini, kama unawawekea waweze kuchukua hicho kuhusikana na mtu ambaye ataweza kufika hapo.
Ndio.
Kitu ambacho atakuja hakuleta ataenda nacho ni kipi?
Mungu mwenyewe, neno la Mungu.
Lakini hiyo place unaiamini kama watu ambao umewapa tiketi wataenea?
Hiyo place ni kidogo kwanza. Kwa watu wanajua watafika.
Lakini
Na sasa unapangaje ili kesho au kesho yake watu wawe sehemu ambayo ni nzuri na wakae vizuri, ambao watahitaji wote kufika?
Mimi nimekuwa na wazia edition ya kufata nifanzia itakuwa ya tatu ya kufata.
Na ndio itakuwa ya tatu.
Ya tatu.
Ukitizama ya kwanza maandalizi hadi hapa na hii ya pili maandalizi hadi hapa, unaona utofauti kwa wapi?
Utofauti huko paske mkimuziki nimesha komala kidogo. Naona utofauti mwingi zaidi na ya kwanza.
Na wakusapoti wamekuwa wameonekana.
Hawako. Napambana kivyangu.
Oh, bado unapambana hadi ya pili.
Ndio.
Nadhani mpaka 3, 5, 6, 7.
Labda hivyo watu watakuwa washazoea.
Utakuja utuambie kama kuna mtu kasikia. Lakini kutokana na sapoti ya pesa wala na watu, unaona kiwango cha watu wanaongezeka kwa kufuatilia, wanaongezeka au wanapungua kutokana na edition ya kwanza na hii ya pili.
Ndio. Watu wanaongezeka juu nimeshajulikana zaidi.
Lakini sasa kwako wewe inakupa faida gani kuandaa hii kitu?
Inanipa faida gani? Naandikisha mbinguni.
Na mimi kwa gisi nimekupokea leo huko mbinguni unisemee. Ujue kama na mimi nataka kuishi, nataka kwenda mbinguni.
Tuandikiwe huko.
Unajua hii dunia wengi wanataka kwenda mbinguni. Tatizo ni
Twende sasa.
ukisikia wanakuambia jinsi gani ya kufika huko ndo nguvu zinakatika kabisa.
Zinakatika.
Ni hatari.
Wewe ni ujue tu kama ni safari usitaki tu safari.
Ndio.
Yeah. Ndio hivyo, mimi nadhani kwamba ndio mara ya kwanza unakuja na kuweza kutuongelea kuhusikana na hiyo.
Ndio.
Tutaongeza tena kualikana, uje hapa uweze kutuambia sasa kutokana na matokeo itakuwa imekuwaje, unaandaa nini kuhusikana na kipaji chako kupitia Radio Kacha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Karibu tena.
Nashukuru, nashukuru.
Johnny, karibu kutuletea mgeni. Tunataka video yako tuone umefanyaje kule kwenye stage.
Asante sana.
Ndiyo
Sio Watu wamekusikiliza tu kwa CD, wakasikiliza nyimbo yako na kwa stage waone mabadiliko, kumbe ndo yule.
Na si pia labda sisi watu ambao tutafika ama hata kama tufiki tunahitaji video, hata kama kesho tukija kuambia siku fulani palikuwa kitu fulani, tuoneshe video, tusije tukaambia tu maneno, lakini tunatumaini kama kila kitu kitakuwa vizuri.
Ya video itapatikana.
Ya. Mi ningetoa shukrani za dhati kwa nyie, alafu tena kwa watu ambao wataweza kuja kuwasapoti pia. Siwezi kosa kuweza kusapoti vipaji vyetu na sana sana kwa upande wa kuweza kusikiliza neno la Mungu, ukabadilisha leo ulikuwa hapa, kesho ukakuwa hapa. Mi nadhani kwamba yote mtakuja kutuambia amekuwaje.
Ndio.
Asante sana.